Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Qudus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Khaliq, ya Bari, ya Musawwir, ya Ghaffar, ya Qahhar, ya Wahhab, ya Razzaq, ya Fatah, ya Alim, ya Qabid, ya Basit, ya Khafid, ya Rafi', ya Mu'izz, ya Muzil, ya Sami', ya Basir, ya Hakam, ya Adl, ya Latif, ya Khabir, ya Halim, ya Azim, ya Ghafur, ya Syakur, ya Ali, ya Qabid, ya Khafid, ya Muqib, ya Hasid, ya Jalil, ya Karim, ya Raqib, ya Mujid, ya Wasi', ya Hakim, ya Wadud, ya Majid, ya Ba'id, ya Syahid, ya Haq, ya Wakil, ya Qawi, ya Matin, ya Wali, ya Hamid, ya Muhsin, ya Mubdi, ya Mu'id, ya Muhyi, ya Mumit, ya Hayy, ya Qayyum, ya Wajid, ya Majid, ya Wahid, Ahad, ya Samad, ya Qadir, ya Muqtadir, ya Muqaddim, ya Muakhir, ya Awal, ya Akhir, ya Zahir, ya Batin, ya Wali, ya Muta'ali, ya Bar, ya Tawwab, ya Muntaqim, ya Afu, ya Rauf, ya Malikal Mulk, ya Dzal Jalali wal Ikram, ya Muqsit, ya Jami', ya Ghani, ya Mughni, ya Mani, ya Dhar, ya Nafi', ya Nur, ya Hadid, ya Badi', ya Baqi, ya Warith, ya Rashi', ya Sabur, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Kecil rasanya, Bi. Asma Allah, sifat-sifat Allah dilantunkan oleh Kaila. Tak ada artinya kita, makhluk yang kadang sombong, yang merasa hebat, merasa kuat, merasa bisa segalanya. Padahal kita kecil sekali, Bi. Indah sekali ya, Bi.
Terima kasih, Kaila.
Nabi seperti dibawa jalan-jalan, melihat langit, betapa besarnya Allah, betapa kecilnya kita sebagai manusia. Demi Allah, kita tidak berhak sombong sama sekali. Demi Allah, apapun yang kita punya, tidak berhak kita berbuat zalim, tidak berhak kita merasa hebat, tidak berhak kita merasa kaya, lalu kita merasa bisa berbuat apa saja. Tidak, demi Allah tidak.